Unaweza tumia sex toy.
Naweza dinya hiyo pocket pussy hadi ipasuke mzee. Kuna watu pia wanakuanga rough hadi kwa dildo. Peleka hii machine pole pole isikupige shock.
Itapaswa hiyo.
Hiyo kitu kupiga shock bana.
Unaona hii nisha uko more access to the goods. Unaweza kama uzime hapo udo dream.
Unaona sura.
But unajua dogi kimwaga inafaa ukae rada.
Umwaga lakini uko.
Ukae rada, as in ukae rada ile usidunde.
Bro. Kwani unamwaga simiti mzee ni? Dem ni matreats.
Hata mimi niliambiwa.
Dem ni kumfanya mashopping.
Bas, unanipata.
Dem ni kummake manzie I feel like yana hataki budake sasa yani.
Unaniwahi. Hiyo ni trick. Ukienda mbele ya dem na ulie huyo hata kalikuwa kumwachana atabaki. Ndio nakumbuka kitu inawaka.
Walai.
Inawaka bro.
Ukilia mbele ya msupa manzie.
Inawaka, haizi enda.
Haizi enda.
So si boy tumeenda na yeye. I'm coming to cry baby.
Wala. Wala. Wala.
La vida es un carrusel.
Leo ni siku holy. Leo ni ile siku ukislap left na kupea right. Kwa mabuda, wapuzi, mafans wamerudi tena. The new fans. It's another episode of Upuzi Podcast where common sense dies slowly.
Yes. And evaporates to the air.
Imagine uko na 1 billion for 24 hours. Unaweza do nini?
Kwa nini for 24 hours, man? I need it forever, man.
Sio ndo limit tuko nayo for 24 hours.
1 billion. 24 hours, but hao watu wamenitempt, man.
Bana, wewe ndio pesa ni yako, pesa ni yako.
Sio na buy everything. For only 24 hours yani itabaki wanachukua.
Wanachukua wanaenda wapi? Uko na hiyo for 24 hours.
Okay, after 24 hours hiyo pesa inaenda wapi?
Kaija ladies wanachukua.
Sasa ninakwambia.
Bana, unadu nini na hiyo?
Mimi saa hii nitakimbia tu juu ni 24 hours. Sasa hii ni kitu yana nani? Nitaenda hapo hivyo kwa car yard. Nishike gari zote.
Mjaluo, mjaluo.
Sikia. Si unasikia?
Odongo.
Hiyo unaona kwa car yard nikishika hizo magari, hizo ni gari naweza uza.
Unapeleka wapi?
Later nitaziuza, later on nitaziuza.
Unauzia nani sasa?
Si sasa nitaza, acha imagine gari ina worth hata tuseme hata 20 meter. Nichukue. Alafu sasa mimi nione tu sasa since nataka ile pesa in cash, niamue kuiuza hata 10 meter. Si nitapata wase wengi wanaitaka juu, hii gari huyu jamaa ameishukisha sana aje hivyo. Unaget? So nitanunua hizo gari mingi sana.
Hiyo ndio kitu utadu.
Ndio ni secure hiyo pesa before jamaa achukue pesa yake.
In 24 hours. Si mbaya pia.
Pia unajua ni 24 hours itakuwa ngumu nishike deals za hawa jamaa wako na manyumba, sijui shamba.
But
Unajua shamba ina taking time.
hakuna time. Weka pesa kwa meza.
Eka pesa tutaendelea, documents tutatafuta mbele.
Mimi nashika ma real estate kadhaa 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 na buy my property kwa Dubai ni nini?
1 24 hours. Dubai umefika saa ngapi 24 hours bro?
Si ni simu.
Nani saa hizi unajua nani ako Dubai anaweza kuuzia shamba?
Si ni simu.
Simu ndio nimekuza sasa.
Ukishashika do, ukishaanza kushika do, ukishaanza kushika do, ukishaanza kushika do.
Wacha kwanza, let me now be serious. Uko na nani Dubai?
Zi. Ukishaanza kushika do, lazima sako yako pia inaweza kujua sawa sasa tofauti.
Remember hii ni story ya 24 hours bro.
Si ndio, si ni simu tu. Hi guys, who is selling properties in Dubai?
Wacha nikuulize.
Kutype tu hivyo Instagram na ni relax nisikie hata kwenye inbox yako ni ngumu. Who is selling properties?
Unajua umesahau hii story ni 24 hours.
Si ndio? Pia nishakwambia inbox wangu, kama unataka kuniuzia ile shamba babako amekupea pia unaweza nichanua chap chap. Na kupenda zako za maana.
Sasa unaniuzia kama kitu ki 30 million.
30 million gani?
Ji pesa after 24 hours itapotea kama.
Ile piece umepata unataka kuniuzia 30 million.
Si juu sasa wacha nikwambie, juu pesa umepewa after 24 hours bro.
Bwana, pesa ya shamba tunajua pesa ya shamba. Tunatafuta mtu wa survey hapo. 30 gani?
Achape ingine wewe hakuna kitu.
Unataka kuomoka na nini? Wewe acha bwana.
Fuck you man. Wewe naona wewe menze naona wazee zitaka uground maboys wako.
Bro, wewe mbona unabuy gari na
Na kucheki. Gari nitaziuza. Kumbuka sibai moja.
but itakuwa imedepreciate.
But at least hiyo pesa niko na like nitaiuza anytime I want. Kumbuka unajua what kitu tunapigania ni 24 hours.
24 hours ni mingi bro.
24 hours si mingi bro.
Ni mingi.
Ama mimi ndio na feeling manze time inapita.
Unajua the moment nishakujua wewe ni mtu wa real estate.
Kuna mtu mwingine unakuuliza pia pesa anaweza invest aje.
So acha nikwambie
Kuna mtu atakwambia crypto, kuna mtu hivyo ndo natupa hizo do chap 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 chap.
hiyo deal ukipata sahi at this moment, achana story ati umeanza kuongoja story za crypto nini. Upate saizi vile uko sahi hivi hivi, saizi mtu akunokia hapo nikupe, nataka kupea 1 billion for one day uspend. Kama utashindwa kuimada na itabaki ani. Uko na mamori hauna. So utadu nini? Mimi ndio nakwambia mimi najua pale gari zinauzwa.
Na buy property. Sikia unaongelea gari.
Hata kama si hata kama ni hata kama naenda tu direct sahi.
Gari hakuna kitu itakusaidia bro. Labda useme unafungua kayadi yako ni sawa.
Sina hizo gari zote kitambo anze kuziprocess pesa ndo nimeshaekelea kitambo, mimi nimetulia, hata sitaki hizo, mchukue hizo the rest. Na nimechukua sasa na make sure hii bilioni inaisha kwa hizi gari. Next minute nauzia hata boys wangu gari, niko na gari ya 100K. Jueni uko close, nataka ukukispin na nikuongeze.
Unaniuzia Benz unaniso.
Ah, Benz hapana. Probox bro. Nitashika hadi hizo Probox, sitabahatisha.
Ah, wewe hapo uko na bilioni 5 utakushika biashara ya maprobox aje.
Ah, hizo classic cars mazee nitazishika, lakini sitakuuzia na sitakuuzia.
Probox ni classic car.
Ah, si sasa hiyo ndio nakwambia wewe nitakuzia. Hizo zingine nitazishika za wewe kukuuzia.
Wewe ni mtu unataka kuwa broke.
Aje.
Hebu sikia. Will you rather be cheated on or be broke forever?
Broke forever unajua. Eh, unajua hiyo stuff ni ufala bro. Kuwa broke forever unajua.
So umesema adinye msupako.
Unajua kuwa broke. Ah, chill. Unaongelea forever. Mimi tunaongelea ni forever.
Hey, hey.
Ah, cheat. Ah, wait, wacha, wacha, wacha. Let me be cheated on. Yeah. Eh, mi siwezi kubali nikuwe broke forever. Forever.
Eh, umesema heri msupa ende apigwe.
Ai, forever ni noma. Eh, sema kuwa broke for like one year. Ah, utapasa wewe.
Una forever.
Ah. Forever no.
So umesema kani wewe utakubali bado.
Acha.
Unajua venye mwaka mmoja kama umesota ni refu.
One year.
Hey.
What's the longest time umeisota? Eh?
The longest time nishaisota.
Eh.
Eh, kusota ni
Yaani umekosa do tu ile mpaka umefeel what?
eh.
Yaani umesota ile wazee una shit.
Na
Uko broke, uko poor, uko broke. Yaani ile uko broke una kakiru.
sina goal I got to sustain.
Eh, una kakiru. Huwezi kana maboys chini wazee tuambiane tutatoa 5000 5000 hapa tukunywe wiki moja.
Maybe wiki. Eh.
Au wiki ukakosa shit, hauna coin.
Uko tu kwa nyumba umerelax.
Hauna coin.
Hata simu hazilii.
Eh, hadi mtandao sasa uingia hauna bundles.
Wapi? Clients hawapigi.
Eh, yes, ni tough mzee.
Hata mtu alikuwa amekwambia next week, hiyo next week amenyamaza.
Eh, one week unajua sasa hiyo hadi nimeanza kuomba bro.
Kuomba, huko na watu wa kuomba.
Eh, ah, si ati kwenda kuomba. Ah, unakumbuka zile vitu za exams.
Si ndio nakuuliza huko na relatives unaweza text size nisaidie thao nimekwama.
Acha tu niseme juu I love my relatives.
Wangapi? Wangapi?
I'm gonna fix the relationship.
Wangapi?
So acha tu niseme niko nao lakini sijui kama niko nao.
Unaongelea mabrother zako ama unaongelea nini?
Si naongelea relatives. My brother zangu sasa
Makazini zako ama maanti zako vitu kaa hizo. Ama uko na uncle fulani yako majuu.
wa majuu niko nao. Lakini mimi yule okay, nimereziwa kwa ile familia.
Eh.
Sikia, acha nijitetee. Nimereziwa kwa ile familia manzee, ukijaribu kuomba shit unaweza pigwa mbaya.
Sasa unafaa kudu.
So tulireziwa kwa ku appreciate what we have.
Sasa yuko pake mbaya.
Eh, hiyo kidogo mko nao
Sasa na appreciate nothing.
haikuwa nothing.
Ya nini?
Haikuwa nothing.
Sina bro.
Haikuwa nothing.
Leo nimeinama lunch nikainama sapa, nikainama.
Hawezi inama. So tulifunza okay, si unajua mi kitu naweza thank God ni tulikuwa ile point hiyo na iko kidogo tuna appreciate. Una get design ukisikika ati kwani uko wale watu hata usikule hata kwa jirani.
Achana na hiyo saa hizi mimi naongelea saa hii. Hiyo mimi tu hata uko unakubalia kula kwa jirani.
Sisi ndio the same thing.
Mamangu angekuvunja mbaya.
Ndio sana nakwambia like hata hiyo kuomba kwa majirani ndio nakwambia unaona hiyo unaona sasa unaona hiyo ili affect hadi mimi kukuja kuanza kuomba majirani like ikikaa mbaya I just call home.
Ungekuja hata kubebe hivi na mashavu. Ndio ushangae kudishi tu. Sasa hata ni ngumu kuomba.
Eh.
Ati mzae
Ah, si ati nalia hivyo naambia unapanga maneno. So hakuji kulia unasema kuna deal ya biashara hapa imeanguka niketa niingiza kwa ngori.
kijana mnisaidie.
Cha tu hebu tu organize, ni organize nitakupanga hapo mbele.
Ati utampanga hapo mbele.
Una
So hii do lazima urudishe.
Pesa familia, unaona ile story ya mzazi Sasa hiyo ni strategy ndio ya kutrust huyu jamaa pia ako in business na maybe ako in trouble kidogo alafu
Oh. Oh. Ile ukiomba direct utapewa.
direct pia nitapewa tu but nataka ikuwe hivyo in business ndio I feel the boy ana mean business. Sitaki ile uniweke, nataka unipe pesa on time.
Ofili kama unadanganya.
Sikia, sikia, nataka unipe pesa on time.
Immediately in 2 minutes.
Immediately nataka do saa hii nipe pesa on time.
But sio ni kudanganya.
Sio kudanganya, ni kupanga maneno yako, ni strategy.
Juu zote ningepata, but sana na choose the hii strategy to make things serious.
Strategy gani bana? The same thing as
Haujawahi kuwa na zile story na paro anakuambia, ati nisaidie do nitakurudishia Friday. Alafu hiyo Friday ukikuja anaanza kuambia ati unajua nilikubeba 9 months.
ayo anakupiga tu na zile
Manzero unapata ulimkopesha do ingine mingi.
ako na thao zako mbili.
Wewe umevunja account ukijua mokoro mimi namwamini au kwa ngabizi zake.
Umejua leo ni Friday, nafaa kumwambia wasemi na watolea form.
Kumbe mokoro bana anadai kupiga PR za.
Amepanga arudishi Gwala.
Andai kwanza kuleta story sasa kwa yeye ndio victim sasa.
Talking of Gwala, kuna dem fulani alikuwa ananipigia story hiyo. Ananishow unaona ile unaweza hit on dem. Ndio uchukue namba. Uingie talking stage mwanze kubonga bonga nini. Huyo boys ndio anauza sera, anaekelea kazi.
Uko campaign mbaya.
But pia zaidi ya pesa pia analishi anatuma. Sawa, nisaidie credit tao. Nasikia hivi hati tao tano zimedunda hapo. Na meet na huyu jamaa, huyu dem akiangalia huyu boy si vibe anadai, unanipata. Na design huyu boy pia anajituma.
Na do boy ana spend bado mbaya.
Boy pia anaekelea do. Na ashamuonyesha pia adai, but boy pia anaendelea kuekelea do. So
Anamuonyesha signs gani hizo anampea za kumuonyesha dai? Juu hizo signs ndio boy unafaa kuread any moment uko kwa hapo kwa talking stage nini. Juu hizo signs ndio sa everything, man.
si ile tu hata tumekuja date tunapatana but like sinafaa ni msupa wangu ni hug. Bora unanipiga hii. Yaani,
Oh, huu ni msupa wako, mshafanya everything.
tuko talking hatujatoana nguo.
Basi kwa nini unamuita msupa wako?
Si tuko talking, si unatoa do, si unatoa do.
Sio msupa wako sasa. Maybe
Sasa bro,
ushamuonyesha hiyo do, ushamuonyesha. Unajua tumemeet, hujanionyesha do.
tumeenda KFC tukakula hadi ukanibuyia take away. Na ukanilipia Uber.
Ah, kama nimelipalipa bana, wewe nipe hug.
Si unacheki, unacheki.
Kama nipe hug, nisiendelee kutoa do.
Unacheki. So uboy inaweza uboy sana anaendelea kutoa do.
Kani hug nataka wewe nipe do. Hiyo sio mimi.
Na msupa ashamwekea hizo intentions. So msupa ashaamua yeye atakula tu ido, but uboy atafunguliwa mwili.
Aje.
So boy akiendelea tu kutuma do atatuma.
Ah.
But huko naye ndo hata
Unajua pia kukua zuzu kwa relationship inakuanga mbaya. Kwa hizi maneno, kwa hii mchezo pia unafaa ukue uko sharp.
watu wako shapazi.
Unajua okay, ukikuwa interested in somebody, ufai kukua ile design na una rush into things too. Ndio sababu watu wanasemanga like kwa talking stage unafaa u spend the least amount of money.
Zi bro. Na kuna mtu hana hizo lines zake za kuchekesha dem nini nini.
Kwa talking stage.
Anajua akiekelea do atapiga pongi.
Ndio sana nimesema kwa talking stage ndio place unafaa ku spend the least amount of money. Since sijui kama wewe bana, wewe ni ng'ombe fulani tu na anaekelea kazi hapa hivi, kumbe wewe ni tu fala fulani. Unacheki kuwekelea pesa pia inalingana na una deal na nani, una get.
Bana jo.
Naweza pata manze wewe ni mtu of class, ina ni motivate tu, acha ni surprise my girl with this thing. As in, tu pia unapata ndiye amekusurprise na viatu zenye hata wewe personally hujajinunulia. As in, kuna hizo game bro.
Akikubuyia kiatu maanishi unakaa kiatu.
Umewekwa kwa relationship na dem na kugift. Umegiftiwa na dem? Mwana na date?
Dem nishaikuwa naye ashai gift tu do. Ati hiyo si gift hata sio si gift.
Ah, hiyo sio kugift. Acha kwanza kutetea hawa sasa.
Hiyo si hakuna mimi sijai giftiwa.
Kama ukidate mambuzi, umedate mambuzi nini?
But kama uko hapo nje una feel unaweza ni gift. Ni sawa, I'm open.
Hujai date msee ana kugift.
Bro, kwani nimekuwa kwa relationship ngapi?
Umekuwa kwa relationship ngapi? Hivyo wewe ni wa kucount.
Serious relationship.
Umesema wewe ni wa 2010, 2010.
Usikie. Nizaliwa 2015 but ni mwili tu ndio kubwa.
Ni umekuwa kuwa.
Genetics. Unanipata? As in zile serious relationship mimi naweza hesabu. Juu kuna ile nilikuwa tuseme high school. Tukaachana venye high school ili dead, unanipata, ilikuwa serious. Hapo hiyo ilikuwa heartbreak.
Mlidate for long? High school ulikuwa na mtu mmoja. Na hiyo pressure yote ya mafunky manini. Ulikuwa tuna umeshikilia dem moja.
Boss.
Of which kama mmeenda funky alafu msimit.
Na huyu dem alikuwa mtaa hata kwa shule sasa mtafuatana uji saa ngapi?
Oh, wako wa shule. Si mnapatana mtaa?
Alikuwa ile tukitinga chuo tinge chuo tunapatana, unanipata?
Oh, eh.
So after kumaliza high school, hiyo relationship ikadedi juu kila msee alienda shule different.
No.
Unanipata?
Sasa mpatani mtaa anymore.
Sasa tena kuingia kampo tena ingine.
Ukapata ingine.
Ikapiga 2 years zake hapo safi.
2 years. 2 years.
Kwa relationship. Kwa nini kidogo?
Kwa kampo unajua okay, sio ati ni mingi, but ni vile ulianza tu kwa kampo alafu ukasema 2 years.
Ni ile tulikuwa tunaachana tunarudiana nini nini.
Ukiachana unashika kaingine.
Si hapa katikati unagongana gongana tena mkisikizana tena unarudi, "Eh babe, tusameheane, nini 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 nini."
Kakutulize roho.
Tukazoza tu ya safi zikadedi.
Eh.
Kumada tena chuo. Si kila mtu akashika route yake. Hiyo relationship pia ikadedi hapo. Mambo ya long distance ndio inakuanga tricky.
Unadhani huu cheat?
Ni ngumu ni cheat.
Wacha nikuulize, nadai kuuliza, okay. Kama umesha spot some pussy you wanna hit on, unafeel? Na uko dead manzee ndani unataka kupiga hii kitu, eh? Wewe ni ule msee unaweza do anything ku have it ama ikikaa ngumu ikwende bana.
Hiyo time ni over relationship ama siko kwa
Au kwa relationship, tuassume uko kwa relationship, nataka tu kusikia story yako.
Kuna extent mi huhunt mpaka, but kuna standards huwa si break nikihand. Eh. Sisi tu ile enda kuhunt ati ya kutaki jaribu peleka maua.
Ama we ni msee, type yako ni ziko tu everywhere, like kuna feel type yako ni mingi.
Zi.
Unajua kwa nini nimesema hivyo?
Eh.
Mi ni msee type yangu na feeling sio haikuangi rahisi. Type yangu sio everybody. You get?
Mi type yangu mpaka
Eh. So, kama unapata type yako sio everybody, uta realize inakuanga lazima ukimi type yako utakuwa unaekelea tu kazi back to back, jo.
zi
Isinitoke nini nini, una get?
unaona level tuko sasa kupatana na them the first day tushajua dem kamtaka na ya mazai. Si ndio? Eh. So si mi hapo ndo mi uone tu like eh. So most of the dates,
Wewe angalia nini? Okay, nimekubali ufala mami, nimekataa. Uliniuliza nini? Ati mimi jua kama nita bro, first date watu fake bro. Nimekumbuka hiyo shit.
bro, kuna tu swali ukiuliza mtu unajua huyu naye ana fake.
Watu fake.
Ama kuna tu topics tukiwa date ukibongea niko like utatoboa hapa kweli mama?
Sasa nikiamua kufake ndio nikufurahishe. Juu nimesha kurealize uko na mfuko zako ziko na potential fulani ya kunituliza.
Kwani utafake for how long?
Si talking stage mpaka niingie kwa hiyo relationship sasa nikuwe toxic ndio uamue kuenda utanijua wewe ni nani.
Bana mimi hawezi ni. Side yangu nayo haiwezi fake. But
Lakini big up kwa mademo na kwa toxic relationship. Unajua kuna mademo na kwa abusive relationship serious wewe uchapwa but ametulia nini?
But ametulia tu ako na imani.
Ni yule bwana anakuambia ati wewe nani unaongea naye? Demo amemtetemeka tu manze.
Atileta simu. Ilikuwa msipa fulani akinishow simu yake ni yake, ya boy ni ya boy. But akikuona pia ukichat sana hapo anakuuliza eh, rada, mbona unachat na watu?
Unaongea na nani huyo? Una prefer ukiwa kwa serious relationship ukuwa unaingia kwa simu ya msupa wako?
Zi, unajua mimi ni yule mtu nakutrustingi 100% hadi uanze sasa kuni prove wrong. So ukini prove wrong, ni prove wrong, ni prove wrong na acha kukutrust.
100% ndio, sasa enda straight, acha kulenga.
Eh.
Una feel ukiwa kwa serious relationship, eh?
Si ndio maana kushow,
Unaweza taka kuingia ukuwe free, like unaweza ingia kwa simu yao na
si ndio maana kushow nitakutrust design sitaguza simu yako hati nianze kuwa. Nitajua uko free maybe unabongesha.
sasa una prefer msiguze simu za wenzenu.
Mbona?
Unataka msiguze.
Maybe kama unataka kucheza game, but kama unataka kupiga usoro wewe pia saa zako ni gani? Unitrust.
Andikani usoro bana, unamaanisha nini?
Unitrust. Imagine tu umetulia unafinya simu yako, kuna demo amekazana ndo anataka kuona hiyo pattern yako. Anakaza tu gram.
Sana nimekuuliza like una feel ukiwa kwa relationship unaweza pea dem like pattern yako ama uache tu bila pattern like
Mimi nitakuambia wewe ndo mama.
Wewe ni trust tu, maana na simu yangu achana na.
Wewe simu yangu utapata na vitu. Utapata maybe mimi view status za ex wangu uanze kukatch.
Bro. Eish. Hapana, acha kujaribu kupiga kakona tu la view view, una view nini?
Wewe ubongesha ex wako. Maybe nimwambie ex wangu kwa status anakaa fiti, unapata?
Yeye akimbii kwa views. Upate manza.
Nimcompliment tu, you look good. Useme bado wewe unabongesha ex wako.
Next thing apate huko, apate ulikuwa bado ku delete vile ulikuwa umemsave ex wako.
Go delete.
Mimi sina time. Mimi hata si blocking wase.
Wewe useme mtu na jina yake.
Leave alone ku delete, me don't block people. I don't.
Hiyo jina unaiacha tu hivyo.
Na kuanga yule msana tukishaachana, sasa imeisha.
Unaiacha tu na
Weka hapo kiwa mimi hata saa zingine napita hivi naona ex wangu ame view status yangu. Ama pia mimi na view. Unapata nimepita pita ku view view, nime view. Na ikui big deal na kwa like siliisha.
Imagine kuna mademu anakataza kwa usibongeshe ex wako. Mimi nishaikuwa kwa situation kaa hiyo.
Mimi personally nikikudate.
Usibongeshe uboy.
Maneno ya ex wako manze nikipatana unabonga naye unaenda kwake.
Acha ufala.
Ai, unabonga nini na ex wako?
Sisi ni friends.
Friends nini?
Friends walionana.
Mbona unajua, okay, wacha na what if, unajua tunaweza kuwa friends, yes. Imagine mimi na ex wangu mimi ni friends. Tunaweza kuwa friends, yes. But what if tuko in the mood nimkumbushe kitu fulani na ilikuwa like, unajua mimi najua weakness zake, mimi ni mtu tumedate, namuelewa.
Ehe. Yeah.
Najua weakness zake. What if ni press ile button ya weakness mzee?
But kuna boundaries. Kuna boundaries.
Ah, kwenda.
Ukiingia kwa relationship, tuseme tumachane.
Kuna boundaries. Mimi once mi ni hivyo straight forward.
Z, tumachane.
Mimi nikidate dem ex wake kama wanabongana na nikuje kujua.
Z, sikia.
Ah, nita change tu. We jua.
Z.
Ah.
Tumeweka about tuseme sahi, tuseme for example niingie kwa relationship, you know? Alafu niambie msupa, mimi niko kwa serious, nilikuwa nabonga na ex wangu before niingie kwa relationship, you know? Alafu nikiingia kwa relationship ni mso, niko kwa serious relationship. Alafu but bado watu wanabonga, though not sexually, unanipata?
So unataka ukidate dem mwambie kuna kakitu hapo nyuma ndio ukuwe na cheat peacefully.
Siwezi kushow, siwezi kushow. Juu mimi husema mtu na jina yake hivyo.
Si umesema
Mary.
umefika point unasema mtu like munchkin.
Boro, hiyo kitu imenihappenia ile tumepata demu kaona huyu ni potential.
Sasa inabidi uanze kadelete ukamuite umuite Amondi, umuite Amondi.
Nikamsave na love hearts, akani unfriend. Nikamtext ya kwanza akakawia kureply, na delete love heart ya kwanza. Ai!
Ah, wewe ni wale wase ukirusha hey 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 hey. Unaanza kudelete zo hey zote alafu unaanza fresh hey.
Mimi sirushi hey.
Unashangaa sub bill.
Sio tuseme venye nilikuwa nimekusave, tuseme nilikuwa nimesema huyu nataka kumweka menji. Alafu ani prove wrong.
Unamhit pick up line yako kwa gani?
Na delete na naweka jina yake. Ati pick up. Sina depend na situation.
Ah, pick up line, okay.
Kwa simu
Anywhere.
wapi?
Lakini sana sana kwa simu basi nipe kwa simu.
Si lazima tuanze na salamu.
Pick up line yako ni salamu.
Ina depend. Ama tuseme ni mali ama
Ama utaki ama hiyo ni information utaki kudisplay saa hii, nikupe time ufikirie, ukuje kama umefikiria what's your pick up line.
acha tuseme for example, tuseme for example umepatana na msupa, wamepiga zile dress.
Aha.
Kila msupa akivaa kanga keki, unajua hizo dress.
Unazijua ba. Kunazo for real.
Zile za so sijui patch.
Unavaa tu na kwa kesho automatically.
Unamwambia.
Ish. Okay. Sawa, acha sitaki kuongelea.
Okay, wewe sema haka alafu niseme yangu.
Kuna hizi biker fulani manzee. Damn. Hizo biker msee bana. Hata ongwada msee achape hiyo stuff bana anakuanga amevaa.
Inacha mpaka ina
Bora tu kuna nyash.
ameku
Kuna hizi biker manzee huku nyuma zinakufanya nikaa nyash imekufinya hivi. Inaingia hapo, inadai kuingia hapo katikati alafu ni biker tu short fulani. Na mdogo mdogo pia inaweza expose camel toe.
Hiyo kitu niliona kuna mama fulani alikuwa na manyama nyama hivi.
Akazirusha ndani hiyo video ni
Akavaa hiyo kitu, akageuka keki.
akakuwa keki.
Niko like what? Hapa game iko ready. So imagine uko form mpata mwana msupa kaa huyo ukasema,
Unaweza kataa game.
Bana,
Umemfikisha kejani ametoa hiyo ametoa dress yake kwanza ya luku ndio akaanza kutoa zile vitu zilikuwa zimefinya nyama.
bana mimi ndo ni mbao, lazima body yako inibambe.
Buti.
Ai, mtafu stop.
Mimi naweza kwambia fanya hivi, hebu zima light.
Hizo nyama.
Zima hiyo light. Kwanza nimekasirika sasa sicheki.
Ai. Acha ufala.
Hakuna romance sasa. Zima light.
Acha ufala.
Ai. Msini ukunywe my drinks. Nichome transfer nifikishe hadi cribs. Utoe hizo vitu nione manyaki unianze kuniambia ati you know. You know nini? Zima light.
Acha ufala.
Zima light, panda kitanda. Takuwa nimekasirika kwanza za kudinya mbaya.
Wewe nini embarrassing ushaifanya for love? Yenye unaangaliaga tu unasema, ina mimi nilikuwa fala.
Embarrassing.
Siwezi do tena.
Embarrassing as in ile design nimefanya nikiwa kwa relationship ama hii nikiwa for love.
Tu ya upuzi. For love. Tuseme hata kwa relationship ama bado kama una hunt.
Kwa hunting. Unajua kuna different. Kuna hii unaweza kuwa umefanya ufala ukihunt na kuna hii unaweza fanya ufala ukiwa kwa relationship alafu unakuja kurealize ile nini wapi.
Basi tuseme both ya kuhunt alafu tuseme ukiwa. Hebu tuseme both. Tuseme ukihunt.
Nikihunt ya ufala nimeidu.
Bana mimi niliekelea gwala nikijambia ude wataingia box. It was a moment of.
So mimi unajua my story ilikuwa different. Mimi okay, acha nikupee ya kuhunt. Unajua kuna point fulani so unaamua acha ni quit sasa hii story ya kuwa single. I wanna look for a lady.
Kwani mimi nilikuwa na do?
I wanna settle. So kulikuwa na huyu jamaa wangu fulani kwanga namchekingi juu relationship zake zinawaka, alikuwa ananipeanga ma advice. Alikuwa ananichapianga dem ni ma treats.
So lija. Hata mimi niliambiwa bas, unanipata.
Dem ni kumfanya ma shopping. Dem ni kummake manzie I feel like yana hataki budake sasa yani unacheki anataka wewe uko jaji.
Unaniwahi. Hawezi shikilia kitu ingine.
So mimi unajua nilikuwa naangalia ngoja. Huyu jamaa ndiye alikuwa boys wangu tu wa close manze, naangalia eish manze, mimi nataka pia nataka siku moja.
Queen love.
So nikakuwa like I wanna do this. Saizi nataka kusettle. Nikuwe na dem pia naita dem.
Si ndio nikaspot, kumbe nimespot dem fulani, oh. Tumeanza anza ati yeye nampanga panga nampea. Unajua kuna kwanza zile za siku, unajua sikuwa najua kusoma red flag. Ude sikuwa that keen. Unajua saizi ndio mimi ujanja sijashika.
Sasa unajua kusoma.
Mimi ni wa kukam. Sio kukaa, wa kukaa, yaani wa kukuja.
Ndio unalala.
So sikuwa mjanja ile designer za soma soma tu red flag ufala ufala ati hey, ni red flag eh.
Mapema mapema.
Udenge alikuwa ananiomba ma credit, lakini sasa yule boys wangu alikuwa ananiambia unajua madem ni watu unawabebi. Ah, short credit. Tunataka sijui nini. Pulo. Msee, nilikuja kupiga hesabu manzee, yani manzee nilika. Unajua kitu point nilikuja kurealize zinafanya ufala. Manzee kitambo nikuja kupiga hii pudesh. Nilipiga manzee after sijui after 6 months.
Wewe ulipiga. Usikii mimi sikupiga.
Nilipiga, but what the fuck? Udem ni ule mwana meet alikuwa na change vibe.
Aje fanya kibombe bwana.
Kumbe alikuwa asha realize huyu boy pia ni yule anatoa uradi.
Ah, wewe pia ulikuwa ulienda hapo umeuza sera sana pia wewe.
Kwani nini? Asi nakwambia nilikuwa natumia tactics za boys wangu fulani ati dem ni ukitaka manze dem anataka kutrust akota kunini. Ha? Alafu sasa what the fuck? Huyu dem alikuwa anakunywa pombe bana.
Alikuwa kwambia kuja kunywa wine.
So alikuwa anakunywa tei, sio ati historia ya wine ama hizo zoolo, alikuwa anakunywa tei, alafu alikuwa yule mtu ameingia kwa hizi party shit sana. Nikafuga fuga nafuga fuga, kumbe nafuga upuzi. De nimekuja kupewa punami.
Ah, ulianguka ndani.
Unajua mimi nilikuwa na believe, juu alikuwa pia akikuja na behave ndio hiyo dope itoke anakuwa sweet. Nikajua hii kitu hata
Ni tight funguani.
ija hii kitu bado iko on.
Maybe hata alikuwa anaogopa kukupea juu ni wazi.
Msee.
Yaani wewe ulipiga hiyo kitu hata ilikuwa mtaro. Mimi sikupigwa hata kiss. Na nilipeleka huyo dem.
Mimi nilikelea kazi hadi sasa ikabidi ile unajishuku ile sana nimeweka point tena kama unipei kitu bana saa itabidi.
Hadi nikaamua kitu si experience hata nitajua bado ni experience. Unajua place fulani fulani siku hizi ndio tukatokea tukaenda tukadishi. Tukabeba hadi take away.
Alafu akupea hapo.
Next, nikamuuza.
What if haukuomba fiti?
Hiyo siku nilikuwa nashika shika sasa sikuwa naomba vitu unaniambia nini? Mimi unaona unaweza shindwa kuomba pudesh.
Si maybe hukuiomba, hukuwa serious na kuiomba like
Unaweza shindwa kuomba pudesh.
kuna wasi ushinda kuomba pudesh.
Ni ile
Uje iko kwa position umefikisha hadi sasa pa yeye ulikuwa unataka nikuje keja na kuja. Ana make sure amekuja hadi hapo pale unadai. Unadhani sasa ndio umeiteka ati oh, umelenga outdoor umeingiza kejani ati umeiteka.
By the way,
Next minute anakuja hadi kejani amevaa toja. Na umguzi bro. Na form na utatoka kwa hiyo keja ndiye akaepoa kwa hiyo keja.
huyo ni shetani. Wewe mbona ukuje na toja kwangu?
Utaipata dem kama huyu anajaribu kuprove.
Ngoja ngoja nimalize hii story. Unaona udem? Next si akaniambia, nilikuwa nadai kwenda shopping ya manguo nini nini. Nikajifanya babake nikamwambia I'll sort.
Kuba manguo.
Akaenda akapiga nguo nikalipa bwana.
Ni ile tu mwambia hayo usichukue. Unamwambia tu okota nguo nataka. Wewe jaribu kujifanya ati, jaribu kujifanya rapudo.
Hadi anapima. God damn it.
Ujaribu kujifanya rapudo at a moment.
Hiyo ndio upuzi siwezi fanya tena. Sikupiga hii pudesh. Ni yule alikuwa anati mama amenikazia siwezi toka ni nini. Ati huyo sister yangu ameniachia mtoi sio siwezi. Niko like kitu nitapiga lini? Nika give up.
Deep down, by the way, acha before endelee, manze, hii kitu mademu wanafaa wajue. Hakuna story ya gentleman. Kila boy utakaputesha at the end of the story bana. Hata akwe mtamu, hata kupea, hata kama anakuanga mtamu for one year.
Hiyo ndio kitu nadai.
At the end manze, huyu jamaa ni pudesh tu anataka.
Hii kitu siwezi nadai.
Hakuna story ati oh, he's a gentleman, he is sweet. Mimi manze nitoe pesa yangu na kupigia shopping manguo ati I'm a gentleman na hakuna kitu unanipea. Wacha.
But then oh breakaje uko niseme huyu ni msupa for the first time si ameamua. Ile amekuja mimi akakaa sitting room. Unataka kufikisha bedroom upige kitu. Wewe breakaje uko?
Kuna tactic, since I learned it, my love has changed, bro.
Uko
Alafu sijui kwa nini madem napatanga nao wengi upendanga. Mimi unajua mimi nakuanga photophobic.
upenda nginyo.
Ah, sio nginyo. Wewe acha.
Watu wanapenda haya.
Mimi ni mtu bro, nimefunza madem nginyo. Azi ile sana mwambia you know you need to do this.
Hii mgongo unaweka chini.
Ndio, hii mgongo, hii curve no.
Unainamisha.
This hii sio the right curve mama. Enda chini, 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 chini.
Teremsha, teremsha, teremsha.
Teremsha, teremsha.
Hapo. Uma pilo.
Alafu namwambia maintain.
Hapo.
Ukisikia anything, just maintain and receive it.
Maintain.
So mi ukiniona hivi ni mtu nimefunza. Eh?
Umeharibu watu kadhaa hapa nje.
Sio ati nimeharibu, kuwafunza.
Umeharibu. Umeharibu.
Kwani hujaifika point ya so unaanza kumwambia ati hebu unamwambia hebu hii ni Scorpion Kadunga, unacheki. Sasa je, umemshow hii ni Scorpion Kadunga. Sasa ajui inafanywa aje.
Imagine sijui hiyo stingo.
Haujui?
Ni gani?
Unajua gani?
Scorpion Kadunga ni gani?
Ah, unajua gani?
Mimi najua tu missionary. Labda tunafunga.
Missionary or dog.
Inadepend na kudash.
So mi hupiga ngadi momwata.
Unajua kugama ukiwa dogi na kugama ukiwa missionary zina feel different. Si ndio?
Definitely. Gani unadhani una staying for long?
Eh. Stay, mi stay for long anyway nadai.
Ah, okay, gani imeshinda ingine kwani yule? Why are you fighting? What are you proving here, bro?
Unaopata na pudesh tight ukipiga missionary. Una feel tu fiti.
Nini?
Nini?
Nini? Sema msee.
Si ni feeling tu same utapata pia ukiwa.
Umesababisha.
Unaona sio
Ikiwa tight kwani dogi utasikia hiyo tightness?
utaisikia bado.
Kwani kikibend kina stretch?
But unaona hii missionary uko more access to the goods.
Mhm. Unaona sura.
Unaweza gamo zime hapo udo dream. But unajua dogi kimwaga inafaa ukae rada.
Umwaga lakini uko.
Ukae rada, as in ukae rada ile usidunde.
Bro. Kwani unamwaga simiti mzee ni? Umwaga simiti mzee.
Zi, si usidunde bro.
Usidude aje unaweza tetemeka hivi uanguke chini.
Kwani utatemeka?
Zi. Si wewe ndio umeniambia unaweza lazima ukuwe rada usidude.
Eh, usidunde tu.
Ai, bro wewe niko mwaga simiti mzee. Unakaka pake kidogo zipakingi. Unakuja kupata wina mmoja bana amejipa mazee unamwaga simiti nzima.
Ah!
Mpaka unabaki umeanguka, unaweza kutafuta tu support bana.
Anatoa tu sauti. Ah!
Nishikilie, nishike. Ui.
Eh, mtu akiadd kwa birthday group anafaa kuuliza ama afaa tu akuweke.
Birthday group unaniongeza. Wacha nikwambie, birthday group ongeza tu circles wako. Watu wengine acha tukue tu invited manze.
Sasa kuna fala fulani atubongangi.
Kwani?
Mdevu kwanza ni mdenge. Si amejenga kwa birthday group yake hapa. Hadi akani inbox, nimeweka kwa birthday.
Anajua ameweka billionaire there atatoa do fulani tu safi hapo.
Eh, anajua huyu kijana lazima atoe maziwa. Ni yule nilijaribu kutolea tolea maziwa. Nikaona unanizoea. Ni yule hadi
Ukakatio maziwa
nikakatia maziwa nikamwambia hiyo relationship, hiyo sio relationship.
haiwezi endelea.
Tuko tu marafiki, hiyo sio relationship tunadai kubuild na wewe. Sasa aka DM ati nimekuwa kwa group yangu hapo ya birthday. Changamka, kaambia. Nikamtumia zile za niko like wewe ni mimi ndo nilikuzani. Kwa hiyo nafaa kutumia gift.
Alafu alikuwa na expect more from you.
Eh. Sasa sikii watu
Alikushow unexpect ama ni ile tu unafaa tu ujue since umekuwa ukimprove bwana.
sasa kwa akili yake na kinamwambia sisi ni marafiki.
Kumbe ajui alikasirisha hakupea.
Na mimi si ni mtu tu najua, nikaa tu ule mtu namuonanga. Ule anaitwanga Brian. Brian eh.
Ukajaribu kuwekelea kazi kaanguka ukaachilia.
So si kuwekelea hata kazi. Ude kwanza wajua enda ali approach.
Ukatiwa.
Ni ngumu kukataa.
Uko katu yes, tuendelea story.
So udem si akanishow nimekuwa kwa group ni nini. So si nikaendelea tu akachanga changa wakaenda hadi wakacelebrate. Si mimi hupitia tu hiyo group nichange nini. Si ikapita hivyo mimi nikajua hapa si tumemaliza mambo, hata watu wanaweza left group nika left.
Ejo. Ukale kumbe maharibu mba.
One week later, udem akani text. Huku nitumia gift yangu ya birthday. Nikamwambia takupea gift nini? Kidogo kidogo akaniambia hata nitumie tu kwa M-Pesa basi. Niko like we, niko like we kichwa yako inafanya fiti we na kutumiaje kwa M-Pesa pesa?
Wala sasa hivi na show. Ulimshow hivyo ama kwa ndani yako unajiambia hivyo?
Si nilimwambia si ni sikujibu hata nilibluetick sana najibu nini?
Ah.
Kwa nini oh.
Wewe ni yule msa ujitetei ukiombwa pesa unakasoma kakienda.
Sasa nasema nini? Si
Ati unaweza nifanyia favor? Ai, hiyo favor ndio hata ufungui sasa.
ina depend. Wewe sasa umeiweka ikae deni. Hiyo si ilikaa na ndai deni.
Si kama alikupea pudeshi anajuanga sasa mazaa amekuweka.
Ah, si yako nipea pudesh. Na hata kama nilipea pudesh kwa nini nafaa kumbaia gift ya birthday?
Imagine nimeipata demo na nilipea pudesh alafu akaniweka kama stock yake fulani akiwa na emergency anaweza nidungia.
Ati nisaidie thao hapo nime.
Jua na believe alinipeanga acha wewe unajuaje nilienjoy.
Wewe acha wewe. Acha.
Bana, hiyo kitu watu tunasele wote. Na most of the times madem ndo usele.
Mtu alia.
Juu unajua mbona? Mimi sijaona wanaume wakimona. Ni rare circumstances wanaume kumona. But mostly madem ndo umona.
Like okay.
Si ndo?
Eh.
Wewe ushasikia mwanaume atapiga pudeshi na amefurahia anamuona. Hakuna.
Nasikia wako.
Rare.
Mimi nimekuwa na dem tunapiga naye story hivi one on one tu ile mnaweza kaa chini tunapiga story. Nikamuuliza ati boy wako morning. Ah, si hata nikamuuliza in the story ilikuwa napiga definitely haikuwa safi. Akaniambia ati manzi boy nikampea akaanza kumona. Alafu alikuwa anaitake like normal story. Yeye ureceive kumona. Alafu nikakuwa like kwani kuna something mimi hufanyanga wrong? Hizi morning msee. So akaniambia tu huyu jamaa alimoni nikamshikilia na nguvu manze ndiye asitoe yote njei. So mimi nikakuja unajua kuna vitu zingine watu hapa kwa okay in stories hawataki kusema. Umo. Hebu open up. Hapa ni UPUZy Corner Podcast.
Umesema hivyo ukakumbuka kuna dem alikuwa akipigia story, ilikuwa jana ama juzi. Akilisha alikuwa kwa relationship na boy fulani. Anytime wanakosana, boy ndo anapanda juu ya viti anapiga kelele hata kumliko.
Anapanda juu ya video. Wewe unasema nini?
As in, yeye ndo ana overreact hata kuliko huyu dem. Unaona ile yenye una expect dem hata overreact aanze kushout majirani ati yeah. So boy ndo anado your stuff.
Nilisikia last born hawezi date last born. What if your relationship ilikuwa ya ma last borns?
Mzee, huyu dem ni fast.
Oh, so maybe I can date last born.
What? Kwani bo maboy last born ubie hivyo?
Ah, my boy last born.
Au ndo ulia ati.
Okay, si attack anybody but last born, once a last born is always a last born.
Au ndo ulia.
Ah, watu lia mzee. Wachana stories za light skin ati yo last skin are weak.
Unajuaje comics?
Bro, last borns weakest.
Ma light skin acha tu na ma light skin.
Weakest niggas. Mimi najaribu kusema.
Last born ulia ukweli.
Malas hujaisikia mimi nimeikuwa kwa ile sana. Kuna dem, unajua kasio dem madem watu wanataka kuhit on, unataka unaonyesha nini yako ati nataka kudate. Kuna wale unawapea tu story story mna vibe, lakini wewe ni kitu yako tu unataka ni tu kupiga hii kitu. So unaposikia naanza kuambia you know my last relationship, boy imagine tulikosana akakuja akilia akipiga magoti na anatembea kwangu. We imagine a man, a gentleman, we mimi nalia nini?
Wewe unaweza lia. Bro, wewe hujai fall in love bro. Unajua kuna kwa nikupigie story.
Bro, umeilia?
Si mimi nililia.
Umeilia? Nani alilia?
Mimi sijailia.
Acha kuipiga kona. Si umesema ati kama hujailia na expect kusema umeilia.
Nilikuwa na boys wangu fulani.
Alilia.
Alienda hadi akapiga magoti. Bro,
Lakini vitu mingi zifanyika.
ushaona ile
Watu wakiwa wawili vitu mingi zifanyika man.
mimi ndo so ushaona ile uko kwa relationship ndio una cheat but pia bado unadai udem, unadai kumwachilia. So una manipulate, unanipata?
Unataka tu akue hapo juu, unapenda maneno yake fulani.
Unajua udem bro, kwanza ni trick. Ukienda mbele ya dem na ulie huyo hata kalikuwa kumwachana atabaki. Niliona kumbe kitu ina work.
Walai.
Ina work bro.
Ukilia mbele ya msupa mazee.
Ina work, haizi enda.
Haizi enda.
So si boy tumeenda na yeye. I'm coming to cry baby.
My love. My love. I never knew this, man.
We, kimchezo tu nikaona boy wangu ameswitch character.
For real. Ukiwa na yeye. Mlikuwa naye kwa dem.
So si tumeenda hivi tukapata.
Anaweza cheka.
Tumeenda kwa udem tukapata udem ako na
Alikuchukua kama side nigga. Ili umsaidie kujitetea.
tukapata pia udem ako na beshte zake, ni yule madem pia anaishi pia na beshte zake wawili hapo. Tukaingia tukakaa.
Sasa wewe ulikuwa the side nigga umechukuliwa.
Sasa si ile tumebisha ndondo ndo. Beshte udem akakuja akafungua mlango, kuangalia akapata ni sisi. Ati hey, Lucy chali hapo.
Ako ndani.
Udem akaboeka kila fuck. Akakaa hapo. Sisi tukaingia tukarelax. Sasa boys wangu wameingia na maua.
Ah, fuck.
Hapo kazi.
Unanipea ma punchline peke yake buda. Alikuwa na maua. So all along umetembea naye akiona kama maua fulani nakwambia venda pe huyu demu.
Bro, tumekaa kwa pikipiki, maua tumeisetiwa hivi sipigwe na upepo unasema.
Na. So wewe una advice bro ita work. You definitely ukiwa side guy lazima kuna yule msho unamshow bro yes.
Ah, mimi
Una advice juu yako in pay.
nambuildia tu confidence kama nini.
Itajipa ile flower.
Sasa mimi sikujua bwana kudu nini. Tukaenda kai. Si dem amekaa hapo kwa kitanda. Boys wangu akaenda tu na maua hivi akampea. Dem akachukua tu maua fiti.
Walikuwa mademu wawili peke yake.
Keja madem wa sasa keja.
Unajua na huyu rafiki alifungua wa utati.
Huyu dem na marafiki wake wawili. Si boy akampea maua, dem akachukua. Akarelax akatoka.
Sasa facial zako ulikuwa umemaintain uko very serious ama umetaka.
Sitaki kucheka ona. But na feel kupasua.
Mlisha recite kitu sasa hutaki.
Hatuja recite shit.
Nini tu una move na kitu iko hivyo hapo?
Nini ule tu ni boys wako niambie, twende hivi, alafu twende.
Nipeleke. Atwende twende. Kwa idol twende.
Uboys kidogo kidogo amepiga magoti.
Ah, ukiwa au kumshikia na shati hivi mwambie hiyo hapana.
Ameanguka ude huyu kwa mapaja, ameanza kulia.
Wala hadi anatoa machozi.
Hadi ile makamasi.
Ah, fuck.
Unasema nini? Ati pole nini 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 nini, sitarudia nini nini, ati ni vitu sijui nini nini. Ile ndio kujitetea upuzi.
Wala. Ah, ongoja alafu mamori wake wanafanya nini?
Wako hapo pia wanaangalia.
Wewe alafu facial zako.
Sasa pia mimi naangalia sana sababu
Ah, umeshtuka hadi ucheki. Nini hutaki kucheka juu umeleta boys wako?
nile ndai kumwambia, bro simama, but si ako in the moment mimi naona bwana play role.
Eh, mimi nimepasua saa ngapi?
Unapasua.
Hii ni nini nitatoka huku? Ah, mimi nimeenda bro, tualia nini hapa?
Wacha ufala.
Bro, kulia.
Huyu jamaa
Bro, usiyelia mbele yangu, nitakuwa funny sana. Yaani bro, unajua mwanaume kulia vile inakagawia. Alafu nilikuwa nimekuaminia sana, alafu uanze kulia sasa.
unanishukishia standards.
Ai bro. Hiyo ni story nitaibika kusema juu nilikuwa na wewe.
So boys wangu si akalia. Hapo tu serious karibu dakika moja ametoa machozi. Hadi hao mademu wengine wameshtuka wanaangalia wako like, oh my, anamsholao.
Wametulia.
Hao mademu wengine wako like, what?
What feel in love.
Hadi amekuletea maua. Ati muongeleshe, muongeleshe tu.
What the fuck?
Juba alikuwa anajibongesha.
Walikuwa wanarusha vibes na analia.
Sasa ni ile unakuongelesha uliongelesha. Na uongelesha,
Ongojea bro. Ubo alilia machozi walai.
bwana. Wewe kwani makamasi itatoka peke yake?
Machozi na watu wako hapa wacheki.
Wewe unacheka bro.
Ama mimi sijai fall in love msee.
Bro, hujai kuwa place watu wako in love.
Ai.
Sasa bwana analia kwa on his knees, msupako kwa bed amekaa, analia kwa laps zake.
Ndio dem sana mguza kichwa ama you know baby.
Sasa huyo msupa ndo akanito akasimama akamshika mkono akatoka nje.
Sasa sasa maneno.
Akasema,
Ukacha na wasifa wawili hapa sasa. Asi definitely.
Acha. Tulitoka sio mimi nilitoka nje.
Kuwafuata tena na wamejichuja waongee.
Zi.
Nyinyi ndio wale wase. Bro, nyinyi ndio wale marumi manzi unapata nimeleta uradi, we ni rumi wangu nakataa kutoka umbwa.
Sasa mimi nimeongea hapo ni nini? Boys wangu anaweza tupo kutoka upstairs atupo chini mtadu nini?
Sasa mnamfuata lakini mnampea distance waongee maneno yao.
Ni ile tu ile tu huko. Nini wakabonga bonga, wakaelewana hadi akapigwa hal.
Ndiye asipigwe.
Akampea date hadi akakuja.
Mkakuwa zile za
Hadi yule akakuja next day akapiga kitu bana.
Wacha, wacha.
Nikasema what?
Ukajua hiki this thing is working.
But hiyo process ni kutake risk bana. Hadi utoe machozi.
Juu unaweza shukisha madimanga.
Unajua ndio bana isahau ulilia bana.
Unaweza shukisha ngamazema, unaweza shukisha madimanga mbaya. Hadi udema kalia pia.
Zi.
Udema kwa in the mood ile, you know.
Sasa ile agotoa amerelax.
I trusted you.
Hata ile alikuwa ako violent sasa ametulia ako like what? Pinya analia. Unajua unaweza kuwa umempiga surprise. What? Huyu fala anajifanyanga hivi kumbe anaweza lia. Anasema tu huyu boy anajipenda. Kumbe wapi? Script. Script. Script.
Mimi sijailia.
Juu ya mapenzi.
I need to cry.
By the way, mimi nasemanga hata
Wacha nikule sisi ulilalia stuff. Umeilia.
sijaipata dem ako wapi kulilia.
Hey, bro, una target manini? Una target. Umeifinya dem ana drive gari yake.
Si ndio maana siko kwa serious relationship.
Haujai date dem ana drive gari. Okay, umei smash kwa line kwa list yako ya watu ume smash. Umei smash dem ana spin gari.
Zimsai smash dem anaendesha gari ya babake.
Gari yake. Ah, achana stories za babake bro.
Sasa ametoa wapi gari na tunatoshana? Nikaa sasa dem expect ukuwe na gari.
Oh, wewe ndio ule niambianga you don't do
Umetoa wapi? Hebu nijibu. Upate gari mpya haijatumika, zero mileage.
kavaji. Ama unaongelea gari?
Na upate gari imetumika, pinya akapewa, akagongesha, akapeleka garage nini nini, unachukua gari gani?
Mimi nipe kavaji.
What?
Na saizi nimefika nataka tu kavaji, mimi ndio nikafunze, nikatunze, ni take care of.
Sahi as in bro, mimi naona ngogo tu ni kazi mingi.
Ah.
Juma last two relationship ama three nilipatana na virgin Buddha.
Unaona.
Siku enjoy for the one month. Another.
Umetanisha mademo ngapi mwajo buda?
Wenye nakumbuka hii la
Ii, wewe unakumbuka mimi wewe list bro, siku na target watoto msee, mimi nitakutumia tu makarao.
but zi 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 zi.
Ah, unapata tu msee mbigi manze kijova. Kija yonja mrija.
Unaona time tumekuwa kampo. Makavajo si
Oh, mafastia. Si ulikuwa una target mafastia?
Sasa tumekaa nao, mimi niko third year hizo miaka zote tuna
Ai, mimi I target experience bro.
zi. Sasa hiyo ndo mavajo nilipatana nao nikasema hii side is not my side.
Kuna ile unapata lakini kwa super.
Nini?
Hata mimi sitaki job. Okay, nikitaka kusettle I need a virgin.
Hata mimi definitely. But for recreational purposes sitaki virgin.
Kwani mavirgins pia wanaweza tuka kadai?
Kujibamba. Bro, virgin ndo tuseme hata umpenetrate. Umespend hapo wiki ya kujaribu.
Manduru tu.
Unajaribu tu.
Si unanunua masaladi hapa, mababy oil. Ui.
Bro, nilikuwa na hadi nachoka tu nasema. Kama nikasirike tu niambie udem atoke hapo.
Wacha nikuulize.
But
Shughuli zako zi running for how long?
Shughuli gani?
Ukikuwa na ngeusi. No? Shughuli yako running for how long? Plus foreplay plus everything.
Sina depend na mood.
Yote achana kama unaunganisha ama unazicount 1 2 3 zote. Wewe unadhani na running for how long? Una feeling hii idea na hii idea wase wako na idea ati, oh, I need a guy who can sijui per round can take me sijui 30 minutes per round.
Ni mchana ama usiku? Hiyo ni upuzi.
Au mademu wako na hao wase wanaua tekigi per round 30 na wanaenda hadi rounds kama 5.
Hiyo ndio amezoea dildo. Unajua sasa hivi majority of madem wanatumia dildo hata wenye wako relationship.
Si ndio?
Na vibrator.
What the fuck? Lakini streets pia ni chafu.
Unajua hii Kisumu nikifungua duka ma dildo and sell.
Unaweza uza.
Unaonanga zinademandiwa mbaya.
Mbaya. Juu kuna watu pia wako wanakuanga rough hadi kwa dildo. Peleka hii machine pole pole isikupige shock.
Chapaswa hiyo.
Hiyo kitu kupiga shock bana. Unajua umesikia ati iliharibika.
Hiyo kitu sasa inaharibika.
Uja kuanga na ngeusa anakwambia ati nini yangu iliharibika, sijui ili malfunction na nini.
What?
Unadhani alikuwa rough aje? Mimi hao ninasikianga story yao nikimwangalia different.
Anaweza kufanya mbaya.
Unaweza nifanya mambo.
Unaweza nivunjia kababa.
Ii, na hii yangu bado haichezi chezi hivi. Yangu lazima imetulia ni iende tu ndani na nje ama itulie hapo ndani kama ime toughen ka fucking.
Hapo ndo unajuanga men wana mademu udanganya kuliko maboy. Ama unapinga?
Madem ndio udanganya.
Kuliko maboy.
Ladies can lie. Alafu madem pia ni wachoyo.
Side gani?
Madem ni wachoyo tu naturally.
Aje.
Madem ni wachoyo. Hiyo nitakwambia tu next time. Na hiyo sio hata hivyo.
Umenyimwa nyimwa ukule.
Nadai tu kuenda kukaa chini nichukue pages kama 5, a whole page of writing story ya madem.
Au utakuja kunisomea moja moja.
Venye wao ni wachoyo. Ah, yeah. Bro, kwani una okay. Unajua madem ni wachoyo.
Zi, usiseme tu kitu ulikuwa unataka kusema. Okay. Ni sawa, mademu wachoyo basi.
Madem ni wachoyo.
Kati ya life ya Kisumu na Nairobi, wapi life ni tamu?
Nairobi life ni tamu definitely. Nairobi kuna money circulation na raha inataka pesa. Pesa ndio raha.
Sasa watu wa Kisumu waishi fiti ama jamu.
Ah, kuna raha umesema tukicompare.
Difference gani ukiangalia Kisumu sasa na Nairobi?
Kisumu.
Apart from events.
We, unataka compare Kisumu na Nairobi bro? Hiyo ni tu compare kitu Nakuru, LD.
Z Kisumu na Nairobi. Watu wengi wakitoka Kisumu wanaendaga Nairobi buda.
Lakini Kisumu tuko mbele. Hiyo kitu inaniudhingi ni aje. Msanii umeshika. By the way, Japesa alienda. Unajua si unatambua Japesa. Japoso ameenda, angekuwa amebaki tu hapa sana kula hii ground peke yake, ana host my events zake, anatengeneza yeye na management yake, anatengeneza my events na tunajua weekend kuna event. Aish.
Hiyo kitu inadependingi na sako iko kando yako.
Unaenda pale una compete na kina.
So umesema Kisumu iko chini.
Sitaki kutaja. Kisumu tuko juu. Mimi na feeling tuna vingi fun. As in, unaona hiyo raha kidogo tuko nayo. Tuna okay, mimi na feel events zina ziko Kisumu ziko very less. Very very less.
But Kisumu theft,
So itakuwa rahisi kupatana we na mori wako hata kama mmedanganyana ati sina do, sina do, unaenda wewe pia umemdanganya wewe na do, alafu unaenda hiyo event. Mnapatana huko, ni rahisi sana mpatane. Unaget? Than Nairobi unaweza pata kuna event places different. Umeamua tu acha niende chili event na ni big tena. Yaani kila event ni kubwa, unaget? Hapa event kubwa lazima ijulikane. Huko sasa ndio unaamua uende hiyo event kubwa ama uende event.
but huko ni capital city.
Yes, sasa ndio nakwambia huwezi compare. But Kisumu bado tuna have fun.
But hakuna difference ingine, hiyo ni bado entertainment.
Kisumu bado tuna have fun, bado hapo Sunday tupatane Atela. Sijui tutaposti video lini? On Saturday.
Leo ni Friday jo.
Leo ni Friday.
Kwani huoni I'm holy?
Shit, shit, shit.
Leo ukiniomba tao na kupea.
Yeah.
Hata ukiniomba 100 na kupea.
By the way, nadai come up na idea. Wana watch hadi the 50 something minute. Nataka kwanza kurub credit kwa to pay your bundles, maana nafika wa kwanza akule hiyo bandula.
Mimi mwenye anamaliza kuwatch wa kwanza na sema kitu na mbamba, aeke namba yake hapo. Namba ya leo lunch. Leo namba ya saba.
Sio la hiyo day.
Saba, hiyo day nakubaya saba. Weka namba yako hapo M-Pesa.
Alafu mcomment mwache, kwani tunadeal na nani?
Ukiweza time travel, unaweza taka ku time travel uende mbele ama urudi nyuma?
Niende Manyu kufanya nini?
Acha.
Mimi saa kwenda Manyu mzee.
Sasa enda mbele kufanya.
Nataka kuona future vehicle.
Ndio.
Ndio nikirudi hata kama nitadedi nilishaona future.
Ai, mimi narudi.
Kuona nini?
Nianze fresh.
Bro, ume realize ukiangalia every year kuna something different inakaa.
Na experience. Yeah.
Kuna years za kuna time saizi AI imekaa na kila mtu anai appreciate, una get. So imagine watu watakuwa hata 50 years to come. Mimi naweza tamani wataona nini different hata sijaona.
Bro, bro, unataka kuniambia sisi zile siku tulikuwa tunakaa chini hatuna simu tunapiga stories na kucheza mpira hadi usiku hazikuwa zinabamba than sahi?
Zilikuwa zinanibamba, but mimi nataka tu kuona kitu sijaona.
Bro, mimi naweza taka kurudi hiyo siku tena.
Ucheze bano.
Azina hakuna simu tunapiga tu ma story ni kuchongoana unanipata.
What? Mimi naweza tamani kuenda ile time basi ya Zinja tu.
Unajua sasa hii tuko addicted kwa simu ile hadi udai kudishi lazima uweke simu hapo udai kudishi ukiangalia tu.
Bas kama ni time travel basi mi labda niende ile the beginning huko pali sasa wasee hakuna hata story ya moto.
Uende ushago ufanye hiyo upuzi. Eh.
Hakuna story ya nini. Hiyo ndio Azizi mimi na feel hiyo ndio mimi nataka ku experience something na siwezi jua.
Unataka kuteseka pia. Ah,
Yani bro, unajua 50 years from now bro kutakuwa na very big difference. Very big.
Unaweza fufuka ukufe tena.
Nikisema nimekwambia pia hata saizi umezoea hii life ya saizi, ukirudishwa manze ile time na moto ndio imekuja kuintroduce ati tu ati kiberiti ya kwanza iko Nairobi, lazima tuende Nairobi ndio tuone kiberiti. Ama
Bora nikuwe na hii akili narudi.
bro, utarealize yani things are very different, sio vitu umezoea, una get?
Bora nikuwe na Ai, mimi nikiwa na hii akili narudi.
Ah, yeah.
Wallahi narudi. Wewe umesema unaenda mbele.
Mimi naenda mbele. Acha niende nione hizo gari zinaweza fly.
Ah, huko mbele utajipata peke yako, utateseka huko mbele. Unataka.
Ah, we uja hukusema. Naenda mbele peke yangu tena naona vitu na hakuna wasee ama nini.
Sina time travel.
Sina time travel alafu naona wasee pia in that time.
Wasa gani?
Naona wasee wa hiyo time ndio watakuwa.
Hawako.
Uki time travel inamaanisha
Future iko tu.
future siko na watu.
Kina nani na ndo wako?
Wana watakuwa hiyo time. Uta time travel alafu upate hata mtoto ukirudi hivi utapata manze wewe.
Time travel upate kumbe future tutakuwa tumegeuka aliens.
Utakuwa
Ufike huko sauna. Hey.
umepata umekimbia the whole day. Unapata tu mtu amekucheka anataka kukudishi. Wewe umekimbia mpiga tu kona.
Unashangaa nimeingia wapi?
Unatamani tu urudi.
Ah,
Lakini mimi na appreciate wase create movies. Sawa wase ni very creative. Ay, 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 ay.
jaba inakuanga hapo.
Jaba inakuanga hapo manze. Alafu ni jaba wanakuweka hadi una feel like
Hiyo kitu inani affecting design. Naweza anza kuwatch movie hivi nikipredict kitu next na cha kuwatch hiyo movie yangu.
unajua nika unaijua.
Inanibore tu naturally.
What? Sijakwambia. Heri hizi movie za maaliens, hizi za sijui nini, za ma science fiction and stuff. Bro, Afro cinema hizi za Nigeria zilikuwa zinanishtua hadi nashanga what the fuck.
Ah, bro, hiyo movie zilikuwa zinatu keep.
Ile upate msee sijui amededi ameanza kufufuka buda. Hiyo kitu ilikuwa inanishtua hadi sasa siwezi tembea kwa giza man.
Hizo zilikuwa real shit.
Ah, nana anatokelezea msee. Mimi nilikuwa na feel watu walifanya hadi nikaanza kuogopa watu wamededi tu. Mimi hadi si ndio hizi maafro za wa Nigeria hizo.
Afro cinema. Sasa hiyo ilikuwa kopesha kuliko Shumileta.
Shumileta, yes, Shumileta ilikuwa on, lakini unakumbuka hizo vitu za mtu amededi alafu anaanza kutokelezea man.
Mganga
Umesha dedi unanitokelezea nini?
walikuwa katoto.
Naweza kunja ngumi hapo tu.
Kaka toto kaoga kwenda.
Ah, labda uko na watch bro.
Zi.
Sema tu kweli. Maybe.
Nakumbuka nikizungusha aerial nilikuwa na watch. Kwani nyinyi mlikuwa na DS? Nilikuwa na Great Wall fulani hapo ya red.
Kale ka red kana buttons hapa sideways.
Bundle sasa unatafuta. Mchele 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 zungusha zungusha mchele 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 inarudi. Kuna time tulikuwa tunaitumia tu ka light. Unajua hizo siku
Unajua hizo TV siku hizi watu wanazitumia kama decoration. Unapata ameweka kwa wall fulani, ameweka design areas.
Hiyo siku tulikuwa bado stima ilikuwa bado haijaingia hizo side za kwetu huko. So tulikuwa tunatumia Aziz.
Hivi mmekula stima hapa juzi juzi.
Unajua ushago kwetu si ndo tulikuwa tulipata stima wa kwanza.
Okay, sawa.
Hiyo ni
Umeniambia story kiwa siwezi ka feel bad. Unajua watu wanaureceiving kitu kwa area mara ya kwanza au feeling like alivuruta wa kwanza.
buda budangu ndo aliapply stima kwa kwanza. Hiyo ilikuwa kitu 2010
2010.
11 hapo. Kwani nyinyi mlikuwa na smart already?
Bro, mimi nimeanza kuwa na stima kitambo man.
Mlikuwa mabombe. Si budako alikuwa kwa serikali.
Si ati mabombe. Si ati mabombe.
Cheki, unacheki. Sasa nilikuwa na kushow. Tulikuwa tunatumia betri before stima imuoka.
Zile TV kadogo kana kakatenje kadogo tu hivi.
Ni hiyo Great Wall but tunaiconnect kwa betri.
Oh, zile za gari.
Ile betri chloride oxide unapeleka kucharge unarudisha.
Hii ya gari, si ndio?
So kulikuwa na time tuna ati hatuna stima tunarauka mangware kwenda shule.
Kanawashwa tu.
Alafu mmeconnect iko na solar.
Hakana signal, hakuna solar.
Si ilikuwa inacharge na solar ama ilikuwa?
Ulikuwa unapeleka kucharge kwa town center, bro.
Kuliona jamaa anatengeneza anakula biza hapo Mombasa, anacharge hizo anacharge bado mabea za gari sasa though.
Hadi bado hapo hadi siku hizo alikuwa itoka. Si za gari, za wasee. Yo, kuna wasee bado hawana stima.
Kuna siku anatumia shit. Ah.
Eh.
Hey, nani MC?
Bana, mkipata stima msidhani kila mtu ako na stima.
MC ndio ufai
Kuna wasee bado hawana stima.
na MCA bado ako hiyo area.
Unajua Uhuru ndo alikuwa amekuja na hiyo mambo ya stima mashinani mashinani, venye alitoka ikisika dedio.
Hiyo area ina MCA.
Ndio watu wa M-Kopa ndio wanajaribu ku take over pia wa
Na hawezi kubali ile stima ikuja, wanataka biz zao pia zitengenezwe.
hizo watu. Sasa mtu akishapata kitu ataka kwa sola hapo nje hapo relax, mbona atafute stima?
Na alipi ana shit. Na tu yeah.
So TV tulikuwa tunaiwasha mangware. Unajua mangware signal anako. So niyo mchele tu inafanya hivi. Tunaitumia kaa light.
Ung'ang'ane ng'ang'ane.
Ng'ang'ana nini?
Ah, fuck!
Hiyo ni light.
Light.
Eh.
Imulike keja hivi wazee.
Eh, inamulika keja tunagomba manguo tunajilichua.
Mnafanya maneno yenu.
Eh.
Eh. Ndio stima isiwate. Hapo stima ilitumika usiku imededi.
Hakuna stima. Pia ukakisha moto kanafanyanga hivyo.
Eh. Eh.
Eh. Inaonyesha picha ikipotea potea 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 na ni hivyo inapelekwa kuchajiwa.
Eh.
Wewe unasema nini?
Hiyo ni noma, hiyo ni noma man.
Ai.
Eh.
Tulikuwa na but hiyo TV unajua kuna village mzima ilikuwa inakuja kuwatch.
Ikishika wazee watu wanakaa kuwatch mbulu.
Mchana watu wako kwetu tuna watch Inspector Mwala hizo kina Papa Shirandula, wewe unasema nini?
Mbaya. Eh. Ay, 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 ay.
Kina Dedi hivi ndo watu wanarudi makwao sasa. Tunaona host vile.
Mimi naweza kumbukanga pia time fulani mazee tumehost wasee kwetu tunawatch FIFA.
Atufa.
Kitambo wala eh. Watu wamekaa mara nashangaa.
Unapata hata ametoka mbali mbali bana sasa.
But ilikuwa inanibamba. Mimi hata by the mimi ilikuwa inanibamba juu nilikuwa hizo ndio moment nilikuwa naona pia mzae bana hata kama alikuwa na kojovyo la kuna memori wake watu wako fun.
World Cup, nakumbuka pia World Cup. Ala, unaweza ona ujamaa.
Juu hata wana mambulo watu wamekaa kwetu manze watu wamejaa kwetu sasa tunawatch FIFA pamoja. Eh, mimi nimeambia niende nilale lakini sana nachungulia na hapa na feel tu poa watu wanafurahia tu home.
Budangu ndo niliambiwa unaona cribs yetu kwetu. Sasa si venye alijenga. Si alipata na mkoro wako akaanza kujenga, si akajenga. So siku amejenga ile mshajenga ile sasa mnadai kudozi kwa keja mara ya kwanza sijui ya housewarming nini nini. Si jamaa akadai kujibamba akaenda akashika mtungi ya busa 20 lita.
Akaleta hapo 4
Akaleta usiku maudhiku hapa anadai kupiga busa hela yake hapo.
20 liters.
20 lita kuja best yake wangapi?
Wawili wa mali 20 liters.
Wawili. Eh, na njaga yao hapo safi. Time tu wanadai wako sherehe wanajibamba hivi, sema sansa wakaingia.
Wewe pale 20 liters ni mzito mzee. Eh, hata niaje tu hapo.
Wakabeba na tei yao, wakaenda nao Eh, wache mapolisi wanataka tei.
Eh. Walibeba au kwa mchezo. Shika huko nishike hapa bana tukimbize hii kitu yetu ikiniambia.
Walibebwa na tei yao wakaenda.
Walibebwa nayo.
Eh, wakaenda stage hiyo housewarming haikufanyika, wakaachiliwa tei next.
Housewarming ikaisha hivyo.
Eh.
Eh, lakini housewarming za locals bana ni cheap bana, ni affordable mzee. Hiyo 20 liters unaweza ipata na pesa nyingine kidogo manze wa.
Hata kwa 2500.
Ih, 20 liters.
Na mmebash wote
Yesu umeita waseka 40. Kila mzee tamba kikombe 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 kikombe.
Kari. Ushago kishika 20 lita ya changali weke hapo.
Eh.
Kila mtu anazima hiyo bash.
Kila mtu amefurahia ametoka mbele, hakuna mtu ate oh sikupata tei.
Eh. Unaona leo hadi unapewa pombe unasema anawacha.
Asi niko on bado. Eh.
Mm. Huko unaweza jibamba hadi ushtuke bana. Fomu inakwanga imeje. Mtu akiwa chwani ampiga sherehe kazima unasema nini? Chwani.
Yeah. What the fuck?
Ushaipanda mat?
Eh.
Nini weird ishai kufanyikia kwa mat?
Hakuna kitu weird imenifanyikia.
Acha ufala.
Wallahi. Okay, kitu weird, kitu weird, acha nikwambie kitu weird.
Haujai kuwa kwa mat?
Kitu weird imenifanyikia. Kuna hizi story unapata mtu hata anagombezwa, unaget eh?
Mm.
Alafu msee mko almost close, alafu alikuona all the way akiwa na wewe. So anakutumia kama ati si wewe nimekuwa na wewe. Mimi nikatingiza tu kichwa hivi.
Buda wewe acha mchezo, tumekuwa naye.
Nikaingizwa kwa mix na konda.
Acha. Na tunamtetea.
Wallahi tusema mpaka nikamwambia manze mimi hata sijui jamaa, mimi niko tu peke yangu. Malizane we, mimi sikujui. Mimi kama ndio nitakosana na huyu jamaa pia niingize kwa mix. Ah. Haya ni fanya mambo yangu.
Alafu kuna siku fulani nilikuwa naenda, ilikuwa last year, nazidi wapi? Nilikuwa naenda kwa show ya msizi wangu, sijui alikuwa prayer day ama sijui, sikumbuki fiti. Sasa nikadandia mat nazidi hivyo. Eh, mat imejaa. Sasa kuna msupa fulani amekaa kando yangu bana. Wewe niambie, mbona gari inaruka bump, umevaa shati ya white, unaweka lips zako hapa zinabakisha lipstick.
Ah, ya. Wewe lazima tu record na wewe video ukiexplain hiyo stuff.
Na ilikuwa ya black, bro.
Ya black.
Eh.
Lips zimebaki hapa za black, shirt ni white. Hiyo siku iko official.
Yaani alichapivyo nyonyo akakupiga kimunju.
Hapa bana ikabaki hiyo shati hadi bado iko na hiyo stuff hadi leo bana.
Au ulipende ongeza. Alikuwa keki ama alikuwa anakaaje?
Sikumbongesha hata.
Alikuwa fine.
Alikuwa fine.
Aish, alikuwa fine.
Alikuwa fine ndio maana tulikula bare. But mbona unifanyie hivyo?
And alikuwa fine. So kama I wanna keep these memories.
Mbona nilimwambia tu ni sawa. Lakini sasa unaniambia pole na ushaniharibia, umesha stain kitu yangu.
Nipe hiyo kiss sasa. Nipe hiyo kitu malizane sasa juu sasa hii ni nini?
By the way, ulamba hiyo kitu ama unaambianga upanguze hiyo vitu ndio ukuje tupigane mungi.
Inalingana na moment pale umenipata.
So unaweza lamba hiyo rangi.
Bro, mimi nimeikuwa na nimedate dem, sijaiona pale amepiga makeup. Akaenda kazi, akaenda akaitwa hizi ma events fulani za home. Akapiga makeup. Juu ilikuwa something hizi ceremonies, akapiga makeup. Sikuwahi ona dem wangu mrembo hiyo design.
Ulishtuka another girl.
What the fuck? Alikuwa anasema ati let me wash this stuff ndio tu. Nikamwambia zi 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 zi.
Kuja hivyo.
Zi, wacha tu nikuchape tu kwanza hivi.
Bro, unasema nini?
Sasa nikuchape tu hivi kwanza.
Unajua ukichapa hivyo ukimaliza utashtuka na udem. Ile umemguza guza sura.
Ah, si nini dem nilikuwa namjua vile anakaa. Lakini sasa I was like, what? Dem alikuwa anakaa fine.
Unaweza kuwa mrembo hivi.
Mimi unajua most of my chicks nimedate. Sijakuwa na yule mwana anapiga makeup sana ile serious ameenda hadi amechange. Napatanga wale wa juju lips, sijui macho kidogo hivyo.
So una prefer makeup ama mwanamke?
Sasa hiyo day hiyo nilipata hiyo, nilipata amepiga ile deep ile full. Ai, ile dem alikuwa na katoi man.
Nilikuwa nakaa toy. Wewe unaweza tumia sex toy.
Nilitaka tu nirudie na nirudie. Naweza dinya hiyo pocket pussy hadi ipasuke mzee.
What?
Naweza ingizia mrija mbaya.
Wacha ufala.
Naweza ingizia mrija mbaya.
Wacha ufala.
Na
Unaweza tumia hiyo kitu.
ai mzee. Kwanza ilete ile complete ile iko ati ni msee mzima.
Birthday yako ni lini?
Unaweza nibaia, unaweza niletea? Thank you bro, please. Save my life. I'm dying.
Msupa ama hiyo? Msupa ama hiyo? Umesema tu bado hiyo, juu msupa ataenda.
Ah, nilete hiyo. Nitakakaa nayo forever. Nipaswe kitu iko mazee. Hadi usikii naingiza kikandle huko ndani ndio contract.
Ah,
Unajua sasa inakuanga raba.
mbona unaongea ni kama ushaitumia hiyo kitu?
Ukitaka eh?
Nipe tu for one one one.
Nini hiyo?
Ushaitumia hiyo kitu juu una explain.
Chill, chill kupenda.
Zi bro, usifanye.
Si ni raba, si unajua raba na moto nini na.
Ah, mimi sijui kama ni raba.
Sasa wewe assume ni raba. Wewe jua ni raba.
Mimi nishaona
Si umejua ni raba?
tu
Angalia, si umejua ni raba sasa vile nimekwambia ni raba. Yes, ni raba. So raba ukiban kuna vile ina contract hivi. Ukirarua kitu wiki moja unajua definitely itakuwa imefunguka tifu. Ingiza kikandula. Washa kandula hapo ndani. Itakuja kuja tight next game. Buda. Ni wewe tu upige huyo. Na unajua hapo uko na freedom. Unaweza hata mod, nani atakujudge?
unajua ukizoea kitu msupa, hata ukipiga msupa huwezi sikia fiti.
Kwa nini utasikia fiti? Na huyu raundi anaongea hadi na wewe.
Au utazaski fiti.
Ai, utazaski msee.
Ni kama mdem amezoea dildo na vibrator, unadai kusema utamtoa
Ya madem ni different juu vibrator ina last for long. Maboy sisi ndio ina determine sisi vile tuna last. Mimi huko naweza amua nipige 2 minutes, 1 minute, 3 minutes. Utaniambia na nini na wewe ni toy?
ati kidogo narudi.
Kidogo narudi.
Nashika hivi kwa mfuko.
Na ulikuwa unaendelea kidogo narudi unaenda alafu narudi unaendelea. Lazima utanijudge, you get? But huko kuna judgment manze, lazima uap game yako.
So hii pocket pussy unaweza azina macho tembea ndani.
Astaki pocket. Bro. Huwa ana information bwana. Hizi vitu kuna zina zimekam hazina mguu kwenda chini na hazina hapa kwenda juu.
Oh, yeye ndo unadai.
Hata hiyo kitu nashikilia hivi manze. Kwani nashikilia kitu hivi kwani nadai kunyonga, nisai kunyonga.
Acha ufala.
Nadai either ikamio stamo ama ikamile complete mse. Unajua kuna hizi na kakamdhi hadi nakwambia hapo.
Hadi kanabonga.
Inakwambia I'm horny now. I'm horny now. You can say press O to start.
Na press oh, complete.
Una press O kinaanza kuchemuka. Alafu unajua hiyo stuff unajua kikuzia.
Wewe unanipima.
Unajua nimerudi hapo kwa site nionekana za purchase nionekana ni ndani affordable. Unadhani kununua mtu ni bei ya matako nini?
Bana 20 Gs.
Ni expire. Hii ni kitu ya mabola mzee. Wewe ununue mzee unakuanga nayo kwa kabati.
Sema tu
Wewe imagine umeweka mzee kwa kabati tu full saga.
saa yote unadai unamvuta tu jaba.
Unadhani ni cheap? Ai wewe acha ni expire.
Jaba. Acha ufala.
Hizi ndogo ndogo ndio cheap. Hizi mapocket, hizi unapata kakitu kana katochi hivi. Nataka kwa podesho mimi hiyo sitaki.
Ah.
Nataka kitu nashikilia hivi naipiga matako. Pa!
Tafuta dem acha ufala.
Azi semi ati sana na consider.
Tafuta msupa. Na sasa mpasa wako kuja leo kitu kwa game unatulia pia.
Nasema tu nikipewa siwezi kata. Hapana, watu wanafanga kuintroduce ni nini madem, sio maboy. Sasa huyu dem wangu already ananitosha. Kwani nianze kuintroduce ama nitakapiga kazime nipige huyu mwingine? Unless umepata nika weak weak dem mwingine weak weak.
Zii. Msupa amekuja akasema ile mnapiga mechi akasema, "Oh, kuna kitu nimesahau." Akavuta handbag yake akatoa dildo ndani.
Dildo. Dildo inamsatisfy yeye, hiyo nitatumia tu. Uje kwa uje mja introduce toys.
What? Kwani wewe unadu?
Mja introduce toys.
Sijai kwa that nini. Unajua nilikuwa na msupa, nilikuwa na msupa mimi ndo nilimuintroduce kupeana head.
Hey bro, uja introduce toys. Ulikuwa sasa unamfunza aje? Unamwambia aje ati hebu piga magoti.
It was a long journey. Unajua ni ile kwanza unampiga manini kwanza. Ushailamba lollipop. Eh, unalambanga aje unamuuliza kwanza eh.
Au kuna hukumpeleka direct nataka upige magoti na unyonye kitu very fast bana.
Si unampa ai atauma hiyo kitu buda.
Nataka unyonye kitu very bad. So kwanza kumuuliza ukamtake through ni zako.
Kaambia we fanya venye unafanyanga hiyo pande ingine. Trip nitakushow. Kanafanya kanajijoa kanajifanya kadekta na mwangalia tu like wewe unanipima wewe.
Mnajua my story with the aki madem girls can lie. Ai ai ai. Mimi experience nimeipata yo dem anajifanya ajui, alikuwa anajua but alinipeanga story na ati ye do your stuff. So ilikuwa na contradict story yake hii kitu na nataka at the moment. You get? Sasa kaanza kujifanya labda tu nionyeshe, labda tu nionyeshe. Mimi mwenyewe nilikuwa nimemweka tu on design manzee. Sasa ile time namwambia manzee do it. Do it. Do it. Akaanza tu next minute.
Anajiua.
Why? Mimi ndio natamani alipige nduru.
Mwache kutupima.
Bazee naona alafu unajua mademu ni watu wanakuanga sharp but wanajuanga kila kitu ina happen but wanataka wa prove ni kitu wanafikiria.
Anatakanga wewe uintroduce kwanza. Ndio ajue hapa naweza kuwa free.
As in dem anaweza jua, unajua mademu wengi wanajuanga intention ya mwanaume na unamuomba namba na stuff, you wanna smash or one way or the other you wanna lay her. You get? So dem anajua tu hiyo ndio kitu kwa kid, lakini bado anataka tu ati ajifanye.
Kupita huko kando kando.
Ndio sababu hata mimi by then nikidate dem siwezi kubali hizi stories za ubesti. Juu huyo bestie anaweza hata take hata 2 years, lakini anatangojea siku situation yenu itakuwa tough.
Kwa wiki anaingilia hapo.
Atampea mabega na atampea mrija. Ati you can lay on my chest.
Na tunaweza kuja tuongee.
Ah, fuck. So madem ni watu wanajuanga everything, lakini wanajifanyanga ati ewe hatujui. Dem anajua tu nimekuomba namba, nimekunini, utubana isikana, lakini ako zile za you. Nini nini.
Ana play safe.
Ati I can just come to your place but you know I have a boyfriend. Acha ujinga. Kuja vaa soft bana, nikuwe na easy time nikikutoanisha. Ni nini? Unajua kitu nakuja kutaka. Ujaipata dem anakwambia ati I wanna come tuko na sleepover but hope nothing is happening. Lakini kwa nyuma yake, akili yake anataka sex. Sasa ukienda kuja uja kiomba, anakubeba pia ndogo.
Hawezi beba ndogo.
Ati oh, mimi nilidhani huyu kijana ni mjanja, atafika hivi aniraruanishe vile ujifanya kwa tenje.
What? Mi siwezi.
Na wala long umeniambia ati tukuje.
Mi hata unionyesha hivi green flag. Sikupei.
Ai, mimi sibahatishangi na hizo chances.
Sikupei buda.
Na kukataza tu mapema usikuje. Ai, usikuje sleepover kwangu. I don't want.
Why? Don't like friend.
Si ati I'm weak.
Mi nakuja tu tuwatch.
I am weak but kitambo puko rafiki yangu wewe uko on manze. Na ukiwa on
Unajua dem ndakuwa rafiki yako mmekuwa marafiki hata tuseme kutoka mkiwa wadogo.
wapi? Mimi nakutana na watu nakutana.
But yenye mmepatana hapa wewe unaweza piga hii kitu.
Hii ni kitu ulitaka kufinya ikaharibika ukaiweka friend zone.
Wewe unataka kupiga hii kitu wewe.
Ama mlinaisikiana mmeshindwa vya mtambiana mnadai kufinyana.
Unataka eh. Relationship za sasa
So fucked up.
so fucked up. Sasa ina.